Ametuletea mboga.
Karibu sana kitoweo.
Usitoe macho sasa.
Ametuletea uyoga.
Uyoga kwenda kabisa.
Mimi sio uyoga, mabwabwa nyie. Tukio nililolifanya mimi mnatakiwa mniogope kabisa hapa Shelo. Ni moja chini ya mbili plus unyangi ndo mara tatu.
Dogo, umeanza na ngonjera au vipi? Unajiblandi kwenye tawala za watu. Si wenyewe tumepinda vile vile.
Tumekula kidaka.
Tumekula kinyesi, hatuko sawa kisaikolojia. Hakuna mtu mwenye kesi ya kinyonge nyonge hapa. Wenyewe tuna kesi za kinyabumbu, ndio maana siku nyingi tuko hapa. Alafu mtoto wa juzi tu unataka kunguruma mbele yetu.
Kwanza na kesi gani huyu?
Kwanza una kesi gani we Ashura?
Maana wamekuleta selo sio.
First of all brother, zingatia respect. Usiniite mimi Ashura. Mimi sio Ashura. Alafu mmeanza kunishobokea wenyewe kuniita mimi uyoga. Uyoga gani wenye masharubu? Kwanza mnajua huko nilikotoka mimi nimefanya mabala gani?
Hatujui.
Unaongea na Kiingereza?
24 hours. Kwani brother unashikilizia wapi?
Sasa we dogo unataka kusemaje?
Nashikilizia kwenye kishundu.
Ha, hizi dharau. Hizi ni dharau kishoka.
We muache tu dogo, wamekuleta site sio. Selo waliokuleta imejaa manyabumbu, makatili kupitiliza, hayajawahi kutokea. Kombo atakuwa shemeji yako huyo.
Aha, karibu sana Shemela.
Shemela wanyokwe, Kanga Lubeta na Omari, Shenji time, Kapulumundu kichwa cha kengewe. Sasa nawaambia kama ndo mchezo wenu huo, raundi hii mtanaji shimoto.
Tutafanyaje?
Mtanaji shimoto.
Kunajisi moto, kunajisi moto ndio kitu gani? Sijaelewa. Kiongozi, sijamuelewa udogo, anamaanisha nini?
Bila shaka litakuwa ni tusi.
Kunyangisi, niruhusu kiongozi ni mkunje.
Ah, tulia Kombo, tusubiri muda wa msosi, atanyoka tu huyu dogo.
Ninyoke kwa shepu gani? Hamnitishi, nyie tu dada tu kwangu.
Yaani dogo, ungejua unaongea na nani, usingekuwa unapumua kiasi hicho.
Napumua vipi?
Unaongea ushuzi mtupu.
Haijalishi wewe ni nani, mimi sikuogopi. Kitaani watu wananiogopa alafu nije nikuogope wewe Black Beauty?
Inatosha bwana mdogo.
Udogo anajikubali sana, sijui ana kesi gani.
Mbona unajikubali sana eh? Tuambie, una kesi gani wewe?
Wewe kusoma uwezi, hata masharubu huyaoni.
Masharubu hata mbuzi anayo. Wewe tuambie una kesi gani?
Killings.
Killings.
Ndio kitu gani?
Sijawatuma mkimbie umande mapila nyie. Mauaji.
Aha.
Ah, kumbe familia.
Mjomba, kama ni mauaji basi selo ya kwako hii. Respect sana anko familia.
Kwani wewe jamaa unaongea ongeaje wewe?
Kwa nini? Kwani sauti haikufikii mjomba?
Unaongea kama umefyatika kigongo kwenye kishundu.
Ka wewe tuheshimiane ujue.
Bro, acha matusi ujue wewe.
Msinifokee, mimi ndio mwenye kesi kubwa kuliko wote hapa Shelo. Kwa hiyo mnatakiwa kunishikiliza.
Una uhakika gani bro? Sisi wenyewe tuna kesi kubwa.
Una kesi gani kubwa wewe na ndevu zako hizo zinazobembea kama vitunza mbegu vya ng'ombe dume?
Punguza matusi basi. Mimi mwenyewe nina kesi ya mauaji.
Umepoteza roho ngapi?
It is just one person. Nilimfumania na mke wangu nikamchapa kube.
Katili. Kumbe roho moja tu.
Wewe umepoteza ngapi anko?
Hebu tulia kwanza wewe unaongea kama umefungwa mashine ya upepo kwenye kishundu. Wewe una kesi gani?
Mimi nina kesi ya kunajisi.
Ndio kesi gani hiyo?
Namaanisha kesi ya ubakaji.
Kesi za kimalaya hizo. Ndio maana kiuno kimebinuka kama kitako cha bunduki.
Ah, tuheshimiane basi bwana mdogo.
Tulia wewe.
Punguza madharau basi. Kesi ni kesi tu bro. Alafu utuambie wewe umepoteza roho za watu wangapi hadi ujikute wewe ndio mhalifu mkubwa hapa selo.
I lost many many so it is about 60 so.
Mimi sijamuelewa bado.
Utaelewaje na kichwa kimebinuka kama kidonge cha utapiamlo?
Bila shaka unamaanisha kwamba umepoteza roho 60. Sasa hiyo ni kesi kubwa, sio ya kuletwa kwenye gereza dogo kama hili. Roho gani hizo wewe umezipoteza? Maana kesi kama hizo wenzako huwa wananyongelewa mbali. Unachapwa kube live bila chenga.
So dakta kabisa, hiyo ni kesi kubwa, tena kesi ya kijasusi. Nakumbuka kwenye historia kuna watu kama wakina Saddam Hussein, wakina Osama bin Laden walikuwa na mikesi mikubwa kama hiyo. Sasa wewe Shemtoi ndugu yangu, nafsi 60 uletwe kwenye gereza kama hili, tena kifatuma namna hiyo, hilo swala haliwezekani. Tuelekeze kinagaubaga, ni nafsi gani hizo ulizozipoteza wewe?
Sasa ngoja niwape historia kidogo ili muone kwamba mimi ni katili nyabumbu kupitiliza. Mimi ni daktari wa mifugo. Kuna bwana mmoja anaitwa Bakari Kiboga alinipa kazi ya kwenda kutoa chanjo kwenye mifugo yake. Mimi